Katika kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri ambayo inatarajiwa kufanyika siku za hivi karibuni, kutokana na mwandamo wa mwezi, taasisi ya Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson imekabidhi msaada wa vyakula kwa mama zaidi ya 57 wajane ndani ya wilaya ya Mbeya mjini.
Kwa majina anaitwa Jacqueline Boaz, Tulia Trust Manager. Leo tuko hapa msikiti wa Forest kwa ajili ya kuleta sadaka kidogo kwa ndugu zetu ambao ni wajane, wengine ni yatima. Sadaka hii imetoka kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika. Yeye alitamani sana kushiriki na wamama hawa au wahitaji hawa kwa karibu, lakini kwa yeye mwenyewe ameshindwa kufika kwa sababu ya majukumu ya bunge. Kwa hiyo taasisi tumekuja kumwakilisha. Sadaka hii tumeleta sukari, maharage, mchele, mafuta, unga wa ngano, unga wa ugali pamoja na tambi. Lakini kwetu sisi sio mara ya kwanza kutoa hivi, kwa sababu hapa nyuma miaka mitatu mfululizo kwa huku Mbeya tumewahi kutoa futari au kufutulisha. Tunaandaa futari, wanakuja Waislamu wote na ambao sio Waislamu wanakuwa wamealikwa, wanakuja kwa ajili ya kufuturu. Lakini pia juzi tuliandaa futari kwa wilaya ya Rungwe. Tulitoa futari pale, walikuja Waislamu na ambao pia sio Waislamu kwenye ukumbi wa chuo cha walimu Tukuyu. Kwa hiyo tulitoa futari, lakini leo ikapendeza sana tuje tutoe sadaka hii kwa walengwa maalum ambao nimekwisha kuwasema kwamba ni wajane pamoja na yatima. Kwa hiyo tumekuja kuwakabidhi leo. Tumefurahi sana kuwakuta, maana tumewakuta wa kutosha, na wengine ambao hawajaweza kufika labda wanatokea maeneo ya mbali, tumeweza kukabidhi kwa viongozi wa msikiti waweze kuwafikishia kila mtu japo kwa kidogo sana. Chakula hiki hakipungui chini ya milioni 8.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdalla Omar Yondu. Mimi ni kaimu shekhe wa wilaya Mbeya mjini na ni katibu wa Umoja wa Maimamu Mbeya na vile vile ni imamu mkuu wa Almasjid Fisabilillahi Forest. Na wallahi tunashukuru sana. Mimi tu kwa niaba ya wajane na watoto yatima ambao waliokuja hapa na washukrani, namshukuru sana Bi Tulia pamoja na taasisi yake ya Tulia Trust kwa kuweza kuwakumbuka wajane, kwa sababu hili ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kuangalia watoto yatima, mwenye kuwasaidia watoto yatima atakuwa naye peponi. Kwa hiyo kwa msaada huu mimi na imani kabisa kwamba Bi Tulia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka atakuwa ameelewa vizuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hataacha kuungana naye.
Naitwa Halima Haji Abdalla Mwampyate, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama Kiislamu Mbeya mjini. Kwa kweli ninashukuru. Kwa kweli msaada huu tunashindwa hata jinsi ya kusema. Na hasa kwa imani yangu mimi nashindwa niongee nini kwa Dr. Tulia. Msaada huu ni mzuri. Tena msaada huu katika imani yangu ya dini, wakati wa enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, viliweza vitu vya namna hii vikamuokoa hata kwa maadui. Kwa hiyo mimi msaada huu naupokea kwa mikono miwili na kwa kumshukuru, ili aendelee pembe zote za nchi yake ya Tanzania, si kwa Mbeya mjini, ni kote tu afike asaidie hili. Na baada ya kusema hivi, mimi ninamwombea tu dua, Mungu aendelee kumzidisha imani, aendelee kumzidishia hekima na busara ya kufanya hivi vitu na viwe vinakubalika.
Mimi kwa jina naitwa Stumaisa Michuzi, natokea kata ya Manga, mtaa wa Maendeleo, Mbeya mjini. Msaada huu tunashukuru tumeupokea, tunamshukuru sana kwa sababu ndio yeye anasema Mwenyezi Mungu unavyowaza wewe kama litakuwa gumu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi. Kwa kitendo alichokitenda leo, tunaomba Mungu amjalie. Tena Mungu amzidishie kila la kheri. Yaani hatukutegemea, lakini yeye Mungu kamwamrisha. Tunamshukuru sana. Mungu ampe uhai mrefu, Mungu ampe afya. Mungu amzidishie, yani amwepushie kila shari, amzidishie kila la kheri.
Tulia kwa lile jambo jema ambalo amelifanya la kuweza kuwakumbuka wakina mama wajane, ambapo kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada iliyo muhimu kabisa ya sadaka. Hii ni sadaka muhimu ambayo inatakiwa kila mmoja alione jambo kama hili ni jambo jema, nao pia vile vile watu waweze kuiga ili waweze kuendelea na kufurahia vizuri sikukuu ya Idi endapo itakuwa kesho ama kesho kutwa kwa mujibu wa mwandamo wa mwezi. Mwenyezi Mungu amlinde na kila shari dada yetu huyu, na amjalie kila la kheri na amwepushe na fitna Zozote zile ambazo itakuwa zinamwelekea, Mwenyezi Mungu amweke mbali na fitina hizo, amjalie na afya njema, aweze kutekeleza majukumu yake ya kusimamia bunge lile gumu kabisa kwa salama na amani. Ampe upeo ulio mzuri wa kuweza kuwasimamia na lile jengo liwe ni lenye utulivu kwa sababu yake. Mwenyezi Mungu tujalie sote sisi tuliofika hapa afya njema na mafanikio katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jamilna bil afiyati was salama, Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Naitwa Hadija Kasim au Mrs. Kambo. Mimi ni mjane. Nashukuru kwa siku ya leo, sikutegemea. Namshukuru sana Dr. Tulia, Mwenyezi Mungu amjalie kila lililokuwa la heri, amwepushie lililokuwa na shari, amzidishie umri mrefu ili aendelee kutulea sisi wajane na watoto mayatima. Sikukuu sasa hivi naiona nyepesi, watoto wangu watakula, watafurahi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, yani amjalie, ampe miaka mingi ya kuishi hapa duniani ili aendelee kutusaidia sisi wajane na watoto yatima na jamii kwa ujumla.
Hii ni shehena ambayo imetolewa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitri kwa mama wajane na watoto yatima ndani ya jiji la Mbeya. Nikiripoti kutoka katika msikiti wa Forest jijini Mbeya, mimi ni Shaban Nasoro, MbeyaYetuOnlineTV.